Kilichotuleta hapa kabisa, mkuu wa wilaya, hatulali sisi sasa hivi tunaonekana hatufai ndani. Ukimpapasa mwanamke sema ah, kwanza mimi nimechoka, maanake kesha lalo na popo bawa. Vijana hawa waulizi hawa hapa wote wameshaingiliwa. Huyo tuliyemkamata sisi tunamuita mwenyekiti wa popo bawa. Sasa yani saizi hatuna heshima hata kidogo ndani, hatuna. Ndio maana mlisikia kwamba kuna simu imekamatwa eti usiku mmoja tu simu inakamatwa hapa ikatoka ikaonekana Lupemenda ndani. Jamani, ukimpapasa mwanamke umekuta tayari kesha haribiwa asubuhi. Mimi hapo tukatengeneza nani? Hujui. Tunalaumiana. Si wewe hapa uliniiba usiku. Ha, nikuibe mimi uzito wote uweze ukanijua? Kwa hiyo sisi hii ni kero kubwa. Hivi tunavyosema huyu ni mwenyekiti tayari tunadodoso na wengine tunawajua. Lakini kama hawakufanyia jambo, maana yake sisi uchumi wetu utateremka. Kwa sababu tutakuwa tunawaza habari ya mwanamke. Da, mwanamke wangu siku hizi bana, mimi ndani nikimwomba ananinyima kwa sababu kesha choka. Uchumi utapungua, utapungua, utapungua mno. Tunaomba kama kweli serikali ina nguvu kwa watu wale ambao hata majina mengi tunayo, tunaweza tukawaambieni kwamba kuna fulani tena, kuna fulani. Asubuhi nilikupigia simu mimi ambaye nimekamata kule mtu na jeshi langu. Mtufanyie kweli jambo hili. Sisi wenyewe kwanza uwezo tunao kama sungusungu. Tungemleta hapa, tungemhoji hapa akitaja. Kwa sababu tayari nikwambie, nikuhakikishie, huyu popo bawa uliyepiga naye picha tayari tumeshapata ushahidi kwamba yule binti mwanafunzi wa miaka 16 wa form 4 aliyemwingilia kimwili, kwanza alimtongoza akamkatalia. Baada ya kumkatalia akamfuata tena akamtongoza siku ya pili, akamkatalia, akasema wewe kijana utanikuta, utayakuta. Baadaye kijana siku ya tatu kakaona mwili wake umechafuka, akatoa taarifa kwa mzazi. Siku nyingine tena akamwingilia tena, akamwambia hey, jamani nauma. Akatoa taarifa. Hatimaye sasa wale wakaona hili gumu tulitoe taarifa. Ilikuwa mwezi wa tatu. Sasa hizi kundi hili ni kubwa, na kuhakikishia nitakuendeleza kukupa majina kama utalifanyia nguvu hili la mwenyekiti. Asante sana. Kwanza nasikitika.